Kutokana na ufinyu wa elimu juu ya maadili katika ndoa ndio chanzo kikuu kinachosababisha vijana wengi kutalakiana. Kutokana na changamoto hiyo, jumuiya ya maimamu, jamii na taasisi mbalimbali zimetakiwa kushirikiana kwa pamoja ili kuhakikisha migogoro hiyo inaondoka.
Lakini pia ni waombe sana taasisi mbalimbali washirikiane na taasisi ya JUMAZA pamoja na ofisi zetu ili kuhakikisha kwamba taaluma hii tunaipeleka katika jamii kwa nguvu zote ili kuweza kuisaidia jamii yetu kuepukana na migogoro hii ya ndoa, ambapo zinapotokezea migogoro ya ndoa hupelekea athari kubwa kwa watoto. Kwa hivyo tulinde hiyo, kuilinda jamii yetu na wazururaji mitaani.
Washiriki wa uzinduzi huo wa chuo cha maadili ya ndoa wamesema kuna haja kwa mashehe na maimamu kurejesha darsa katika misikiti kwa lengo la kuhamasisha jamii kusoma chuo cha maadili ya ndoa ili kuzidi kupunguza tatizo hilo.
Malezi yameporomoka katika jamii yetu tunaoishi kwa hivi sasa. Sasa kama ikiwa yale malezi hayapo, itumike njia nyingine mbadala. Lazima ifanyike jitihada ya makusudi ya kuiamsha jamii kupata mafunzo ya ndoa kabla ya kuingia katika ndoa. Laalla kwa uwezo wa Allah hili linaweza likasaidia katika kurekebisha haya matatizo ambayo kwamba natukabili, na huenda hizi ndoa zetu kwa uwezo wa Allah zikaja na manufaa yaliyokuwa makubwa zaidi.
Kwa hivyo mimi nakuombeni mashehe zangu na maimamu wenzangu, muda wangu ushakwisha, kama nilivyoomba siku muda mrefu, turejesheni darasa za misikitini baada ya magharibi. Tusiwe na darasa za kazi tu, turejesheni darasa za magharibi. Wallahi matokeo yake yatakuwa mazuri na tutayaona.
Hususan asilimia kubwa ya vijana ndo wanaonekana kuoa leo na kuacha kesho. Sasa chuo cha maadili ya ndoa sasa hivi kipo, lakini vijana hao bado wanaona kuwa chuo hicho kinawezekana kisisaidie kwa namna moja ama nyingine. Sasa tutaenda moja kwa moja kuzungumza na jamii husika ambao wao ndo walengwa, ili tujue na wao wana maoni gani kuhusiana na kuanzishwa kwa chuo hicho cha maadili ya ndoa.
Hata tukisema lianzishwe hilo somo, somo halisababishi kuepuka hili balaa. Somo litakuwepo, watasoma, watapata A, A plus, B plus, lakini kwa sababu ndoa sio buku. Buku ni kitu chingine na ndoa kitu chingine, kwa sababu ndoa inachoendana sa na mtu mwenyewe. Ufahamu? Ndoa ni mtu mwenyewe, vipi ataishi naye ni tabia yake kiufupi. Huwezi kusema mtu sababu umesomesha chuoni, anakusudia kwa skuli chuo maalum, ndio kutaisha labda ndoa yake itaendelea. So solution.
Inaweza ikakidhi, inaweza isikidhi, kwa sababu kwanza hao wanaosoma sio wote wana ndoa, na hata kama wana ndoa wanaweza wakasoma, baada ya kusoma wakaacha pale pale, wakafika nyumbani wakawa na maamuzi mengine.
Nilichofahamu mimi tunatafuta solution ya hizi talaka, kwa nini zinatoka au vipi, na hususan vijana. Sasa ndio maana nikasema kama hivi, hili ni tatizo tayari, na ili tatizo tulijue, tulitafutie ufumbuzi. Tumekuja na solution ya haraka haraka ya kuwa tutaanzisha mitaala ama tutaanzisha taaluma ya vijana waanze kusoma.
Mashehe na maimamu wamezindua rasmi mitaala ya maadili kuhusiana na ndoa, lakini pia tumewasikiliza wananchi mbalimbali ambao wamezungumzia swala zima la mitaala hii ambayo imewekwa hususan kwa vijana, lakini wanaona bado inaweza ikawa ni changamoto kwa kutekeleza kile ambacho sisi tunakihitaji. Nikiripoti mimi ni Sadia Rashidi, KTV.